Kwanza niwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu. Shukrani za dhati ziwafikie watu wote ambao mmekuja hapa leo hii katika uzinduzi wa jambo langu hili kubwa ambalo nimependa kushare na nyinyi ili liweze kuwafikia washabiki wa muziki wa Joh Makini, muziki wa Tanzania kiujumla. Kikubwa ambacho kimetuleta hapa leo hii ni jambo moja kubwa zito ambalo lilikuwa ndoto mwanzoni wakati tunaanza hizi harakati, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba umefika wakati ambao tumekuwa na uwezo wa kutimiza hiyo ndoto, na tumeona ni wakati sahihi sana leo hii kuileta mbele yenu hapa Makini Records. Makini Records ni recording label ya Joh Makini ambayo tunaizindua hii leo, ambayo sasa tutakuwa na uwezo wa kuwasaidia officially wasanii ambao tunaona wana uwezo mkubwa wa kufanya muziki na kubadilisha maisha yao. Malengo mawili makubwa ya Makini Records, kwanza ni kuhakikisha tunatengeneza vipaji ambavyo vinakuwa na uwezo wa kudumu kwenye music industry, sio kumtoa msanii. Kwa maana kwamba unaweza kumtoa msanii lakini asiweze kudumu kwenye music industry. Lengo la pili ni kuhakikisha kwamba tunakifanya hicho kipaji kinakuwa na nguvu na uwezo wa kudumu kwenye biashara ya muziki. Kwa maana kwamba unaweza ukadumu kwenye music industry lakini usiweze kudumu kwenye biashara ya muziki. Hayo ndio malengo makuu ya recording label mpya hii ya Makini Records. Yeah.
Tutakaribisha maswali kama
Kwa mara ya kwanza Makini Records itamtambulisha msanii wa kwanza kusainiwa kwenye recording label hii ya Makini Records. Mbele yenu ni msanii anaitwa Otuck William ambaye amekuwa msanii wa kwanza kabisa kusainiwa kwenye lebo ya Makini Records na ambaye hivi leo tunamtambulisha, lakini pia tutaachia wimbo wake wa kwanza kabisa akiwa chini ya Makini Records pamoja na music video ambayo itatoka muda sio mrefu kutoka sasa tunapoizindua recording label hii ya Makini Records. Otuck William, labda ungesimama kidogo, maana naona unaweza kudhani Otuck ni huyo.
Guys, huyu ndo msanii wa kwanza kutoka record label ya Mwamba wa Kaskazini, Joh Makini Otuck.
Yeah.
Kama mnavyomuona hapo, ni jamaa ambaye alikuwa anafanya mziki kitambo, lakini Joe akajua uwezo wake mkubwa sana kwenye game, akaona ampe nafasi ya kuwa msanii wa kwanza kwenye record label ya Makini. So yes, kama mnaweza kuwa na maswali mnaweza pia mkamuuliza. Okay. Unataka usimame kidogo uweze kuambia au wataka eh? Sawa.
Yeah.
Yeah. Yeah, shukrani sana. Kama alivyosema brother hapa, mimi kwa jina naitwa Otuck William. Otuck hiyo ni Otuck William. Ni mwanamuziki ambaye nafanya vitu vingi, lakini kikubwa ni mwimbaji. Japokuwa nina uwezo wa kufanya vitu vingine vingi. So naimba R&B, soul, afro. Yeah, nimekutana vipi na brother Joe? Muziki ndio kitu ambacho kimetuunganisha na nadhani tumekuwa marafiki kwa muda kwa sababu ya muziki na kwa sababu amekuwa akitambua kipaji ambacho ninacho na kazi ambayo naifanya na nia yake ya dhati ya kujaribu kuona kwamba naweza nikafika sehemu. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa akinisupport muda mrefu na nadhani sasa imefika tu muda kwamba nao iwe official na tuweze kufanya kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo nadhani ni hayo tu.
Wengine?
Labda swali langu kwa Joe, brother, hongera sana.
Yeah. Shukrani sana.
Mwamba wa Kaskazini bado anaendelea kufanya vizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava kwa muda mrefu sana.
Asante.
Swali langu tulitegemea, sio tulitegemea, lakini tunajua wewe ni mwana hip hop na uko kwenye harakati kwa muda mrefu, na tutegemea labda utaanza na msanii wa hip hop, lakini uko kwenye R&B Otuck anafanya.
Asante. Yes, yes.
Kwa nini huko na utajipanua vipi sasa wasanii kuhakikisha kila msanii anapata nafasi?
Asante. Swali zuri sana na ni swali ambalo nilitarajia kwa kweli. Yeah. Mimi ni mwanamuziki, sio tu mwana hip hop, mimi ni mwanamuziki, nimekuwa kwenye music industry kwa muda mrefu. Kikubwa mimi ninachoangalia sio Sio genre ya muziki kwamba ni aina gani ya wanamuziki ambao wanatakiwa kuwa kwenye lebo ya Makini Records. Ninachoangalia ni talent, awe mwimbaji, lazima mwimbaji mzuri, mkali ambaye nimempitisha au sisi na jopo letu tumempitisha. Kama ni rapper pia vile vile. Kwa hivyo nimeanza na Otuku William kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia muda mrefu na nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinafanya Makini Records ichukue muda mrefu kidogo kwenye kuanzishwa, ni kwa sababu course tulipoanza muziki tulikuwa hatuna capital. Sasa hivi tumepata capital, lakini kitu kingine kilikuwa ni nani mtu sahihi wa kufanya naye biashara kuanzisha hili jambo. So bahati imemwangukia Otuku William. Sio kwa sababu ilikuwa haina ulazima kwamba lazima nianze na msanii wa rap au mtu wa hip hop, lakini tuna wasanii wengine ambao wanafanya genre tofauti ikiwepo hip hop na aina nyingine ya muziki ambayo bado tunaendelea kuangalia na kuona ni jinsi gani tunaweza tukafanya nao biashara. So tumeanza na Otuku kama msanii wa Afro, R&B, soul, hata hip hop anafanya, lakini ni mzuri zaidi kwenye kuimba. Kwa hiyo ni mtu ambaye ni multi talented, anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tarajia next time kuona pia tukiwa tunawasaini wasanii wengine wenye genre nyingine ya muziki kutokana na uwezo ambao tunaona wanao na kama kuna nia ya kuwashika mkono kuwafikisha pale ambapo wanaweza kutimiza ndoto zao. Yeah.
Siku hizi zinapoanzisha record label zinakuja zinafanya kwa ukubwa kwa msanii anachukua studio. Je, Makini Records ina studio yake pale ambapo pia management ambayo inatumika katika kutafuta wasanii kutoka hapa kuja kuchanganya. Imeshaanza utendaji wa
Makini Records ina kila kitu kama recording label, ina management. Ukitaka kujua management ya Makini Records, nafikiri sisi tupo hapa, utapata mwongozo. Kikubwa ni kwamba sio kila kitu tunaweza tukakianika hapa. Yeah, kwa hiyo tumeanza kwa ukubwa na tumeanza kwa kufuata taratibu zote na ni nini ambacho kinafanya recording label ikamilike iwe kama recording label. Yeah.
Joe, tuendelee kidogo
All right. Karibu. Karibu.
kwenye Makini Record, ni record label, na tuzoea Tanzania tuna record labels, tunazo kadhaa ambazo zinafanya vizuri na kuna ambazo zinakuja zinapotea, tunajua kuna changamoto nyingi za kuweza kusaidia muziki mbele.
Yes. Yeah. Yeah.
Kwa upande wako, labda lengo kuu lilikuwa ni lipi? Biashara ama kusupport? Na kama ni vyote kwa pamoja, umejipanga vipi kuweza kuhakikisha record label yako inaendelea kuwepo au kusustain muda wote?
Kiukweli cha kwanza ni kusupport, kwa maana kwamba mimi nilipoanza muziki nilipitia njia yenye miba, kwa maana kwamba ilibidi nijipiganie, sikuwa na watu wa kunishika mkono. Kwa hivyo ilikuwa ni nia na lengo langu pia siku moja nikiwa na uwezo mkubwa wa kufanya kitu ambacho, kuanzisha chombo ambacho kinaweza kikamsaidia msanii, kamtengenezea njia yeye kufikia ndoto zake. Hilo ndio lengo kubwa la Makini Records. Alafu biashara inafuata, and of course ni lazima tufanye biashara. Kwa hiyo sisi ni wafanya biashara na tuna uzoefu, tumekuwa kwenye music industry kwa muda sasa, tunajua jinsi ya kufanya hii biashara ya muziki. Yeah. Nafikiri hiyo sasa ni fursa kwa wasanii ambao wanakuwa na vipaji, kwa maana kwamba sisi tupo na tunapatikana. Kwa hiyo wale ambao kwa juhudi zao watatufikia na tukaridhishwa na uwezo wao, nidhamu yao, na tukaona hawa wanaweza kufanya kitu, milango iko wazi. Milango iko wazi.
Joe, tuendelee kidogo.
Yeah.
Tumeona Joe, tunaona Weusi, kwa sababu nyinyi ni family, tukiachana tu makundi.
Yes. Yeah.
Wana mchango gani kwenye hii Makini na mna mahusiano gani?
Weusi ina mchango mkubwa kwenye vitu vingi ambavyo mimi navifanya, kwa maana ya kwamba naamini kabisa kwamba Weusi imeongeza uthamani kwenye mziki wa hip hop ya Tanzania, lakini pia imeongeza uthamani kwenye brand ya Joh Makini, hali kadhalika kama ambavyo brand ya Joh Makini imeongeza uthamani katika Weusi, umenielewa? Kwa hivyo wanaweza kwa njia moja ama nyingine wakawa wananipa msaada, sio lazima wa kifedha, labda mawazo, kwa sababu hiki kitu nimeshauriana na watu kabla kukianzisha. Kwa hiyo sisi as a family pamoja, support ni ya hali ya juu, wana support na tuko pamoja katika hili jambo la Joh Makini na mambo ya Weusi kiujumla.
Labda kuongezea swali la nyie mnasapotiana sana, chochote kile ni cha Joe ni cha Weusi, huenda kuweza kuwaona cha Weusi ama kama itatokea pia hivi kama brother ama mwenzako atafungua record label zao, hamuoni mtawanyima wale
Yeah. Yeah.
Nafikiri hili ni jambo jema, sio tu kwangu kwa Weusi, lakini ni jambo jema kwenye music industry ya Tanzania kiujumla. Kwa hiyo lengo la Joh Makini na malengo ya Weusi siku zote pia ni kutanua, yani tunataka tujitanue, tutanuke ili tuweze kuwafikia watu wengi na kutengeneza njia kwa wasanii wengi ambao hawaoni njia. Kwa maana ya kwamba hili ni wazo la Joh Makini, lakini ni Joh Makini ndani ya Weusi. Kwa hiyo hili ni wazo ambalo lina baraka zote kutoka kwa Weusi, lakini halizuii let's say Jinako kesho anataka kuanzisha recording label yake au Niki ama Lodice, milango iko wazi na recording label ya Weusi pia kama Weusi itazinduliwa siku si nyingi. Kwa hiyo ni mgawanyo tu wa kazi, na hili jambo inabidi tulifanye hivi ili tuweze kulipa upekee na unafasi. Yeah.
Kupitia safari yako wewe
Kikubwa kwenye kuifikia ndoto yako au katika jambo lolote ambalo wewe unaona litabadilisha maisha yako au umeletwa duniani kulifanya, lazima ukubali kwamba hakuna shortcut. Nafikiri na hakuna kitu ambacho kinakuja kwa haraka haraka tu, kwa ghafla ghafla. Na ambacho kinakuja ghafla ghafla na haraka haraka mara nyingi unaona kinaporomoka kwa spidi hiyo hiyo ambapo kilikuja. Kwa hiyo Otuku nimekaa naye, ni mtu ambaye we family already, sasa tunakuwa tunashauriana vitu vingi, nampa mwongozo na naona ni mtu ambaye anasikiliza na kufanyia kazi. Kwa hiyo sasa hata nielezee vipi au nitoe ushuhuda wa aina gani kwamba yeye ni mtu wa aina gani, atakuwa na discipline kiasi gani kwenye brand yake, hiyo namwachia yeye, kwa sababu na nyinyi waandishi wa habari hapa ni mashahidi. Mmenisoma kwamba kumleta mtu ni jambo la kwanza, lakini yeye mwenyewe lazima ajue kwamba hapa sasa hivi amepokea kijiti ambacho inabidi akitendee haki. Yeah. Wimbo wa kwanza wa Otuk ambao itatoka audio na video. Kwa hiyo ni matarajio yetu na matumaini yetu kama ambapo mmetusupport kuja hapa kwenye kulizindua hili jambo, basi vivyo hivyo mtampokea Otuk na kuhakikisha kwamba jambo lake linafika mjini. Tutakuwa na links ambazo zitakuwa zinaelekeza watu kusikiliza wimbo wa kwanza wa Otuk William. Utakuwa kwenye digital platform zote na video itapanda kwenye YouTube channel muda sio mrefu kutoka sasa. Napenda niwashukuru kwa kuja na napenda pia habari hii njema ikawafikia watu wenye vipaji huko mtaani, kwa sababu sisi pia kama mfano wa mitaa ambayo tulizaliwa tumeweza kutimiza hili jambo leo kuonesha kwamba haya ni mambo ambayo yanawezekana. Asanteni sana.